Huku kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka wa 2017 kikianza kushika kasi na kuzidi kuwatoa kijasho wanasiasa, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini imejitokeza kusema kuwa imeweka mikakati kabambe kufanikisha shughuli hiyo. Tume hiyo imekuwa kielelezo cha makombora ya kisiasa baina ya mirengo ya CORD na Jubilee kuhusu uendeshaji wa kura hiyo ya mwaka wa 2017. CORD wanawataka makamishna wa tume hiyo watimuliwe, ilhali Jubilee inasisitiza kuwa wanafanya kazi ipasavyo. Alhamisi hii walijitokeza kutangaza kuwa wamejipanga vilivyo. Walisema kuwa utendakazi wao haustahili kutiliwa shaka.
The roadmap that we are sharing today, it is coming in good time compared to what we had last time. And we are optimistic that if we are facilitated enough by other stakeholders, we are going to deliver credible elections in the coming election. In other words, we're saying IEBC is ready. How ready are other stakeholders?
Katika hafla ya kuzindua mipango na mikakati iliyoweka kutekeleza uchaguzi ujao kikamilifu, IEBC ilisisitiza umuhimu wa ushirikiano baina ya washikadau.
We welcome feedback from our stakeholders on the plan as we go forward. We already received very useful information and feedback from partners yesterday and the day before yesterday. However, we would like to urge everyone to do so with restraint, be factual, and take due care not to alarm or mislead the public with information which is not correct.
Kati ya mipango ambayo IEBC imeweka ni kuwasajili wapiga kura wapya kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kati ya Februari tarehe 15 na Machi tarehe 15. Awamu ya pili inatarajiwa Disemba mwaka huu. IEBC inalenga kuwasajili wapiga kura milioni 8. Aidha, wapiga kura wa ughaibuni watasajiliwa mwezi wa Machi mwaka ujao. Sajili ya wapiga kura itafungwa Mei mwaka ujao. IEBC ilisema kuwa mwezi wa Juni itahakikisha majina waliosajiliwa kabla ya kuchapisha majina hayo. Maafisa wa umma ambao wanahudumu katika nyadhifa mbalimbali serikalini na wangetaka kuhusika katika kinyang'anyiro hicho cha mwaka 2017 watatakiwa kujiuzulu kabla ya tarehe 9 Februari mwaka ujao. Tarehe ya uchaguzi inasalia Agosti 8 mwaka ujao.
These timelines are based on the current existing laws, on the current Election Act, on the current Political Parties Act, and the current election regulations. There are some amendments we have proposed to Parliament. If they pass those amendments, and we hope they will do it before the end of this quarter, then of course there will be some few changes to these timelines.
Na ili kuhakikisha kuwa kura hizo zitakuwa huru,
First, we are making sure that the result transmission system works this time. And all the staff are trained, all the phones are working, the network is covered properly. That's the first option. We also have a backup plan of scanning the Form 36, which has been announced at the polling stations. So once it is announced, it should also be scanned and it will be available through the public media on our website.
Hata hivyo, maafisa wa tume hiyo wanatumai kuwa serikali itawaongeza fedha za kufanikisha shughuli ya usajili wa wapiga kura. Kwa sasa wanasema kuwa wako na milioni 500 ilhali wanahitaji bilioni 2 kusajili wapiga kura.
Please proceed to the next level.
Kennedy Mureithi, QTV.